Mtani anakufa tena, si chini ya goli 4.
Leo hapa jijini Dodoma, Mwananchi Digital imefanya hima kuzungumza na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, hasa kuhusiana na namna ambavyo wameona kikosi chao na maandalizi kuelekea kwenye msimu ujao, lakini pia kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi, mechi ya ngao ya jamii inayotarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 13 jijini Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hebu usikie kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga hapa jijini Dodoma.
Kwa jina naitwa Babadula. Kikosi chetu kwa kweli kwa mechi ya jana kiko vizuri. Kufungwa goli 2 si tatizo, wala sio mwisho wa safari. Ni kwanza kocha aangalie kwanza ni kikosi kipya, kwamba pale alipoishia na sasa afanyaje kutokana na mechi ya jana. Kwa kweli kikosi kiko vizuri, na kama uamini subiri tarehe 13 mnyama atakavyokufa.
Wengi wanasema kikosi kimeruhusu magoli mawili, pengine kwa usajili wa Simba, wengine pia wanafika mbali wanasema kwamba pengine nyie mliokota wachezaji ambao ni magarasa.
Kuruhusu magoli mawili sio tatizo, kwa sababu mpira ni wa makosa. Ukifanya kosa unaadhibiwa, lakini timu imecheza vizuri, kwa hiyo kufungwa goli 2 si tatizo.
Pengine nyie kosa ambalo mlilifanya hasa ni nini?
Kosa ni dogo tu, ni beki alijisahau kurudisha mpira nyuma na ile nafasi wakapata wakaitumia, lakini si kusema kwamba kikosi ni kibaya, kikosi ni kizuri. We mwenyewe shahidi, mpira uliocheza biliani, mashabiki wote walioingia uwanjani mpaka ambao hawajaingia walikuwa kwenye TV, kwa kweli wameiona timu.
Tunaelekea tarehe 13 mechi yenu na watani.
Mtani anakufa tena, si chini ya goli 4.
Mi naitwa Charles Majati. Kikosi cha Yanga nilivyokiona ni kiko vizuri. Hata magoli yenyewe walipofungwa, lile goli la kwanza kasababisha Juma Shabani, kapiga pasi mkaa ikaa hajamfikia mlengo, jamaa kawahi mpira kapata goli. Alafu goli la pili ni uzembe wa golikipa, hajakaa kwenye eji yake. Baada ya kupiga ile kona ilivyopigwa, yeye yuko mbele, mpira ukaingia golini. Kwa kifupi tu kikosi kiko vizuri.
Tumeshuhudia sasa hivi Senzo ameondoka, pengine wewe matumaini yako kwa Yanga msimu ujao yakoje hasa?
Matumaini yangu mimi naona tu yatakuwa mazuri. Ni ishara tu ya kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini kama Senzo kaondoka, yeye kaondoka, lakini Yanga yetu imebakia iko pale pale. Aliikuta na kaiacha.
Inasemekana ameondoka kwa sababu ya pengine Bernard Morrison, usajili wa Bernard Morrison. Wewe pengine umesikia nini hasa kuhusiana na kuondoka kwa Senzo? Kuna lolote umelisikia?
Sasa Bernard Morrison kasababisha nini? Kwamba alikuwa hamtaki, aliyemhitaji ni kocha. Yeye alikuwa hamtaki.
Kwa ujumbe gani sasa kwa wana Yanga wenzetu?
Wana Yanga tu na mimi nasema hivi, wasiwe na wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.